Ondoka nyumbani kwangu, ondoka nyumbani kwangu, sikutaki. Ondoka, sikutaki Ali.
Asalamu mapenzi jamani, asalam. Nilizani nimepata bwana, kumbe ni kichaa. Ah, alhamdulillah, mwenzenu mimi sina mbele wala nyuma. Ah, alhamdulillah, mateso nayopitia. Oh.
Duniani kuna msemo mmoja Waswahili wanasema kwamba yupo bwana mmoja alipiga ndege wawili kwa jiwe moja, kwamba huyo mtu ni mtu alikawa mjanja kweli sana. Lakini napenda nikuulize swali moja bwana ndogo, kwamba wewe ni yule uliopiga ndege wawili kwa jiwe moja au wewe ni yule ambaye umepigwa na ndege watatu kwa jiwe moja?
Hivyo ni nani hasa? Mbona unifuatia sana kwenye maisha yangu? Mbona unafuatia sana maisha yangu? Hem, niache basi. Wasikiliza mwanangu, fanya mambo yako, usinifuatilie kabisa. Sio, unanielewa? Fanya mambo yako mwanangu. Acha kabisa kunifuatilia.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi siwezi kumfuatilia mpumbavu na mjinga kama wewe hapo. Yaani sina akili ya kufuatilia mtu asiyekuwa na akili. Si kwamba kuvaa kwangu hivi vikawa unaniona kwamba mimi sina akili, na akili nzuri sana. Yaani kama akili nilikawa nayo ya maana ya kutosha sana. Yaani wewe ndi mtu ambaye ulikawa una akili. Katika watu ambao hawana akili, wewe ulikawa hauna akili. Mpaka hapo kutambua kama Chozi na Lulu ni watu wanaofahamiana. Yaani kwa tamaa zako umekwenda ukapita na Aisha sijui nani yule, ukawagombanisha watu wawili wanangombania mtu mmoja, alafu ukasahau thamani ya mtu mmoja ambaye ndiye kifanya kila kitu kwenye maisha yako. Mtoto wa watu Lulu ukantia mimba, bado huyo huyo unantia akili kwamba toa ile mimba ile. Hivi ndugu yangu, unajua maana ya kutoa mimba ni nini? Yaani wewe unasema unafananisha na muuaji, yaani mtu ambaye tayari amewaua watu 70. Kwa sababu yule kile kiumbe ambacho kilikawa tumboni kingefika duniani, wewe hujui kile kiumbe kitakuja kuwa nani hapa duniani. Siku ile nilikwambia anaweza kawa rais wa nchi ya Tanzania hii, au akaja akawa shehe au mchungaji mkubwa wa kuweza kuwaponya watu wengi ambao wangeingia kwenye moto wa shetani huko. Jaribu kutumia akili yako vizuri. Unafanya nachukia sana nikiona binadamu kama wewe hapo. Yaani binadamu wenye roho kama ya kwako, tabia kama ya kwako, mimi nilikawa nawachukia sana. Mtu ambaye anashusha hadhi ya mwanamke, mtu ambaye anaitwa mwanamke. Hivi unajua mwanamke ana thamani gani hapa duniani hapa?
Mama, shikamoo.
Lulu, sihitaji salamu yako. Lulu mwanangu, uko peke yako humu ndani, huna msichana yeyote wa jirani wala wa ndugu. Hii mimba ya nani?
Mama nisamee.
Lulu, una mimba. Hii mimba ya nani? Tena ina miezi 2 kweli? Kwa hiyo unapenda kunizalilisha mtaani Lulu? Sasa nikwambia kitu Lulu, tusitaki kuchafuliana. Naomba toka, nenda kwa mjinga mwenzio. Toka nenda kwa mjinga mwenzio.
Vitabu vinasema mama yako nji Mungu wa pili duniani. Yaani mwanamke nji Mungu wa pili hapa duniani, nji Mungu wa duniani hapa. Mwanamke Mungu amempa huruma. Hivi ulishawahi kukaa kwenye kioo ukajitazama sura yako, ukaangalia pua lako, mkono yako na mguu yako? Hakika ni wewe mwenyewe. Wanawake wana huruma sana ndugu yangu. Mwanamke amejaa huruma na upendo. Ni mtu mwenye kusamini moyo wa mtu mwingine kabla ya kusamini moyo wake yeye mwenyewe. Hebu kumbuka kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja mwanahali. Mwanamke anajua kwamba katika kujifungua mtoto, yani kwenda kuzaa mtoto, kuna mawili kutokea. Kuna yeye kufa au mtoto kufa. Mtoto apone na yeye apone, vyote na vitambua hivyo. Lakini fikiria kwenye kichwa chako na akili. Anajua kabisa kwamba mimi nazaa kwa uchungu, ila nakubali akuzae wewe uje duniani uje ufanye upumbavu na ujinga kama ulikuwa unafanya wewe. Tumia akili na moyo. Ukitumia akili na moyo kila kitu kilikawa sawa. Lazima Mungu naye ashuke kwenye moyo wako kukusaidia.
Mama, naomba nisamee.
Nakuuliza tena, kwa nini unanizalilisha mtaani na kanisani? Mimi nina cheo changu, kwa nini nakuwa hivyo? Hufikiri kanisani kule mimi watanionaje?
Mama, naomba nisamee.
Nimesema Lulu, toka kamkute mjinga mwenzio mlotaka kuanza maisha, nendeni mkayaendeleze, usiniharibie siku. Nadhani unanijua. Toka.
Mama.
Nimesema toka, tusichefuane moyo. Lulu, toka!
Mama, naomba nisamee mama.
Unanijua vizuri, unanijua vizuri Lulu. Yesu, nimekwambia Lulu, toka. Nenda, sitaki uniangalie. Nenda, sina huruma na wewe.
Nyinyi ndi wale ambao mnasababisha hata mtu ambaye aliko kwenye madaraka ya nchi ya Tanzania aonekane kwamba hana akili. Nyinyi ndi wale mnaivunja thamani ya wanawake. Vipo vitu vingi sana mama anavifanya, anatuhurumia sana sisi wananchi wake, anafikiria sana tufanye nini. Mama siku zote hawezi kumwacha mtoto ateseke, hangaike, hayupo. Mama yuko tayari kufa kwa ajili yako. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hebu tafuta huruma, weka kwenye moyo wako na akili yako. Hebu fikiria, chozi umemkosa tayari pale. Hebu mtazame Lulu kwamba tayari yule ana kiumbe changu. Usiye yule mwanaume ambaye yani hawezi kusamini mtoto wa kwake alikamzaa yeye. Unakubali mtoto azaliwa simjue baba ni nani. Tafakari na ufikirie. Nachukia sana mimi.
Abiudi,
Eh.
vipi unapajua hapa?
Chozi. Unakaa hapa?
Ndio. Ndio, mimi nakaa hapa.
Yaani huwaga napitaga pitaga sana hapa.
Usiniambie unapitaga hapa kila siku bwana.
Yaani sana tu napita hapo nakuja na okota okota makopo yenu hapo mnatupa tupa humu.
Jamani, yaani nimefurahi sana kukuona.
Hey. Njile msemo alisema kwamba binadamu lazima tutakutana. Ila milima tu njile haiwezi kukutana.
Jamani, nimefurahi sana.
Asante sana. Vipi mambo mengine likawa naendaje?
Poa.
Basi nashukuru sana.
Bwana, hebu subiri kwanza kidogo. Alafu ujue nilikuwa nakutafuta wewe, nilikuwa nakutafuta sana kwa sababu nilikuwa na shida ya muhimu na wewe.
Hey. Ulikuwa unanitafuta mimi?
Ndio.
Jamani.
Yaani hapa kwanza namshukuru Mungu hata nimekuona. Naomba basi kama una muda tuzungumze hata kidogo.
Basi hakuna shida.
Basi sawa. Tulie kwanza kidogo. Basi tuende pale kwenye kimvuli tuzungumze. Abiudi, nimekuta hapa na mazungumzo na wewe. Kwanza nimefurahi sana kukuona. Yaani sana sana. Lakini kuna jambo nataka nikwambie. Hapo unavyoniona hapa nilipo, nimetoka kwenye maumivu makali sana. Yaani sana. Toka siku yetu tulipopotezana kisimani, sikujua ni jinsi gani tena ya kukupata. Lakini namshukuru Mungu tena amenikutanisha na wewe Abiudi. Namshukuru sana Mungu kwa sababu sikujua nitakupata wapi.
Hakuna shida. Yaani hakuna tatizo. Yaani kuna shida gani yani? Yaani tatizo mpaka linakufanya uwe unakuwa hivyo. Tatizo ni nini?
Abiudi, hapa ni hivi. Tamani tena kuwa na mahusiano na wanaume wengine yoyote yule wako nje. Maana wanaume ni watu wabaya sana. Mimi ninachohitaji ni kumpata mwanaume wa ndoto zangu ambaye awe mume wangu na mimi niwe mke wake, tujenge familia pamoja. Hawa wanaume wa huku nje, yaani nipate huyu mwanaume kaniumiza, amenitesa. Sasa nimeona basi inatosha, nimtafute mtu wa kuwa naye wa maisha yangu. Abiudi, mimi nimekuona wewe, nakuomba sana.
Sikiliza nikuambie kitu kimoja Chozi. Kwamba yaani mimi hapa nilipikawa si mwanaume ambaye anategemewa sana na mwanamke. Siwezi ishi na mwanamke kwa sababu ya maisha yangu mimi mwenyewe. Hapa nilipikawa mimi sina sehemu ya kulala. Kwenye kula ni shida na tabu. Sina biashara yoyote nilikuwa nafanya zaidi ya kuokota hayo makopo hayo. Napeleka napimiwa pale napata shilingi 500, 1000, basi mimi nalizika. Yaani mimi ni mtu wa kutafuta chakula mimi mwenyewe. Ambapo kuna wakati mwenyewe chakula ambacho naweza nikala mimi mwenyewe bado kinanishinda Chozi. Sasa unaposema kwamba mimi naweza kuwa mtu wako, yaani mume wako tena wa ndani, yaani maana yake mtu na mke wake. Kwanza nakushukuru kwa heshima hiyo ambayo umenipatia. Lakini kusema kweli ni kitu ambacho kuwezekana inaweza kawa ni ngumu sana.
Hapana Abiudi, usiseme hivyo. Kwa sababu gani? Wewe ni mwanaume mwenye nguvu, unaweza wa kupambana, eh? Usijali kuhusu hilo. Kama ni kuhusu swala la kazi, mimi nitakutafutia kazi, utafanya kazi, eh?
Ukisema labda sehemu ya kuishi, tutaishi yote hapa kwangu. Nakuomba sana Abiudi, nisikilize. Mimi nipo tayari kwa chochote kile utakachoniambia, nisikilize tafadhali.
Yaani kwamba mimi bado sijaweza kukataa, lakini tatizo ni moja. Vipi kuhusiana na jamii ilikokuzunguka wewe? Inakuona naishi na mtu ambaye mitaani likanakota okota makopo. Maisha yangu ni haya, sina vazi lingine zaidi ya hili nilikawa nimevaa hapa. Yaani mwenyewe natembea, si kwamba sipati aibu, aibu naipata, lakini sasa nguo ya kuvaa nyingine njelikitoa wapi? Basi aibu mwisho wa siku naichukua aibu naiweka kwenye mfuko, naikusanya naiweka kwenye mfuko, ili niwe na uwezo kutembea barabarani bila kuwa na aibu ya aina yoyote. Natamani kali kweli kufanya hivyo, lakini sasa ni shida na tabu. Kila nikifikiria nakosa majibu katika hilo. Sijasema kwamba nimekataa chozi, lakini kwamba tazama maisha nilikawa nayo, maisha magumu kweli kweli. Mungu amekupa na moyo wa upendo. Natamani kweli uwe na mwanaume ambaye atakupenda na kukujali na kukuheshimu, kukufanya uheshimike, kukupa heshima ya mwanamke. Lakini nafikiri kuna vitu kwangu utavikosa.
Hapana Abiudi, mimi nimeshakwambia please, naomba unikubali. Nimeshakwambia chochote kile mimi nitafanya kwa ajili yako. Na kuhusu swala la mavazi usijali, mimi nipo. Na kama kweli upo tayari, naomba uende ndani bila ukaoge, ujiandae nikupeleke saluni. Tukishatoka saluni tunaenda shopping. Tafadhali nakuomba.
Yaani nikaoge hivi alafu njili twende saluni.
Ndio.
Alafu nikienda saluni nipendezere. Lakini ngoja nikuulize kitu kimoja. Unaamini kabisa ulivika unaniona ni mwanaume sahihi wa kukupa furaha kwenye maisha yako?
Ndio, ni mwanaume sahihi kwangu. Mimi nahisi tu ni makusudio ya Mungu kunikutanisha mimi na wewe.
Na mimi nimekupenda muda mrefu sana.
Nishalia nikaumizwa kuhusu mapenzi, nilompata amenituliza na lala. Basi chunga sijeumiza hisia zangu, mi mwenzako kwako nishazama. Kwa raha zako we naziachaje sasa, baby we, baby we. Mwenzako chakula kiliki na maji ya zako, nisipokuona napatwa homa, nisipokuona, nisipokuona napata shida, napata shida. Umeniweza, umeniweza, umeniweza.